Kuna nguvu ambazo unatakiwa kuzijua, ambazo wewe binafsi unaweza ukaamua kuzitengeneza zikakusaidia kufanikiwa. Au wakati mwingine unatakiwa kuzijua nani anazo ili wewe uweze kuzitumia pia uweze kufanikiwa. Lakini kwa namna yote ile katika maisha kuna aina tano za nguvu ambazo mwanadamu anaweza akawa nazo au akazitengeneza, au zingine utaona namna gani unavyoweza kuwa nazo ili uanze kuzitumia kufanikisha malengo ambayo ulionayo. Kuto kujua nguvu hizi inaweza kuwa kikwazo kikubwa sana katika maisha yako. Na watu ambao wameweza kufanya utafiti wa muda mrefu sana kuhusiana na jambo hili, kuna mtu mmoja anaitwa John French na Bertram Raven, walifanya utafiti sana kuhusiana na maeneo na wakaja na hii tafiti na taswira inayoonyesha kwamba mtu yote ana nguvu ya fulani, anaweza kuitafuta, kuitengeneza au kuwa nayo. Ndio maana leo nataka nikufundishe hizi nguvu tano ili wewe ukiwa nayo kati ya hizi inaweza kukusaidia sana. Ya kwanza kabisa tunaita expert power. Expert power tungesema ni ile nguvu inayotokana na utaalamu ulionao juu ya eneo fulani. Sasa expert power inaweza ikawa kwenye mambo mbalimbali. Unaweza ukawa na nguvu ya kitaalamu kulingana na maarifa ulionayo juu ya jambo fulani. Kuna watu wengi sana ambao wametengeneza maarifa, yani yeye anachouza hapa duniani ni maarifa aliyonayo. Anatumia maarifa yake kufanya kitu fulani. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza uwezo wako wa kimaarifa, au inawezekana ikatokana na experience ambayo unayo, kwa sababu umekuwa ni una uzoefu mkubwa sana katika eneo fulani. Kwa hiyo watu wanakuchukulia kama wewe ni mtu ambaye ni expert katika ile eneo. Au inawezekana ni ujuzi, skill ambao umeitengeneza kwa muda mrefu sana. Lakini kitu kikubwa ambacho unatakiwa kujua kwenye expert power ni kwamba ni level ile ambayo unafika hatua ambayo watu wanasema huyu ni mtaalamu kwenye jambo fulani. Kwa hiyo kuna njia mbalimbali unaweza ukatengeneza ili ukawa na expert power ukaitengeneza kwenye maisha yako. Cha kwanza unaweza ukafanya kitu kinaitwa specialization. Ni kwamba wewe unaamua kabisa kwamba mimi nataka niwe nguli katika eneo fulani. Kwa hiyo cha kwanza unaweza ukachagua, mimi nataka kuwa mtaalamu kwenye mambo ya kilimo cha matunda, mimi nataka kuwa mtaalamu kwenye mambo ya internet, mimi nataka kuwa mtaalamu kwenye mambo ya ufugaji kuku. Lazima uchague eneo fulani. Cha pili tunasema unafanya kitu kinaitwa lifelong learning. Unakuwa ni mtu ambaye kila wakati unajifunza vitu katika eneo lile, uache kujifunza kila siku katika maisha yako. Wanasema kama utakuwa ni mtu ambaye unajifunza kati ya miaka 5 mpaka 10 siku zote kwenye eneo moja, basi utakuwa umekuwa mtaalamu. Kuna watu wanalipwa pesa nyingi sana kwa sababu wao watu wanachukuliwa kama ni ma-expert kwenye ile eneo fulani. Ndio maana ukisikia mtu anasema kuna tatizo fulani, anasema mtafute mtu fulani anaweza kulitatua, maana yake huyo mtu tayari amekuwa ni expert, ana nguvu katika ile eneo. Kwa hiyo hili pia linakuongezea thamani katika unachokifanya na itakusaidia kutimiza malengo yako kwa muda mfupi zaidi. Na swala la kujiuliza ni kwamba je, wewe unataka kuwa expert katika eneo gani? Eneo la pili ambalo unaweza kutengeneza nguvu yako au watu wanakuwa na nguvu zao tunaziita ni legitimate power. Legitimate power tunasema ni nguvu inayotokana na nafasi yako. Mara nyingi tunasema kwa mfano mtu kama ni mkurugenzi ofisini au ni msimamizi wa kitu fulani ofisini, ni nafasi inayotokana na nguvu yako, ni nguvu inayotokana na nafasi yako, kwamba una nafasi ambayo imekupa nguvu. Kwa maana yake ni kwamba actual chenye nguvu pale sio wewe, kilicho na nguvu ni ile nafasi ulionayo. Kwa mfano kama wanasiasa, mfano wengi wanatumia legitimate power, kwa sababu ndio maana mtu akiondoka kwenye nafasi unakuta kuna vitu vinaondolewa. Unakuta kama alikuwa anatembea kwa msafara, wengine kwa nafasi zao hawatembei tena kwa msafara, au alikuwa na ulinzi nyumbani, unakuta atembee hana tena ulinzi, kwa sababu ile nguvu iliambatana na nafasi. Changamoto kubwa ya legitimate power ni kwamba kama usipoweza kuibadilisha kutoka kwa nguvu ya nafasi ikawa nguvu yako binafsi, mara utakapopoteza nafasi na ile nguvu utapoteza. Na ndio maana unakuta kuna watu ambao waliwahi kuwa maarufu kwa sababu ya nafasi zao, lakini baada ya kutoka kwenye nafasi hawajulikani wako wapi, hawajulikani wanafanya nini, hakuna tena anayewajali, kwa sababu walishindwa kubadilisha nguvu ya nafasi kuwa nguvu yao binafsi. Kwa unachotakiwa kujua ni kwamba kuna watu ambao wanatumia nguvu ya nafasi kufanya vitu vitokee katika maisha. Aina tatu ya nguvu ambayo unaweza kuitumia, mtu mwingine anaweza akawa nayo na ukahitaji, tunasema ni connection power. Nguvu ya kujuana na watu, nguvu ya kufahamiana na watu. Na hapa tunaangalia network ya mtu. Kuna watu ambao wana nguvu kubwa sana kwa sababu wamekuwa connected. Kuna watu hawana nafasi yote katika jamii, lakini wanaogopa kwa sababu kila mtu anajua huyu jamaa anajuana na fulani, huyu jamaa anajuana na fulani. Kuna watu ambao hana nafasi kwenye jamii, lakini anaweza akachukua simu moja tu akampigia mtu aliyoko kwenye nafasi naye akafanikisha jambo lake. Kwa hiyo kuna watu ambao wamewekeza katika power of networking, power ya kujuana na watu, nguvu ya kujuana na watu. Hii ndio tunaita connection power. Umesha kusikia jamaa ise ana connection yule. Tafsiri yake ni kwamba ana nguvu inayoambatana na kufahamiana na watu, na ni nguvu ambayo unaweza ukaamua kuitengeneza pia, au unaweza ukamtafuta mtu mwenye nguvu hii akakusaidia. Wakati mwingine unachokihitaji una uwezo wa kukipata, lakini ukimpata mtu mwenye connection power, anahitaji simu moja tu au message moja, unakuta umefika kule unakotaka kwenda au umepata ulichokuwa unakitafuta. Aina ya nne ya nguvu tunaita ni referent power.
Referent power ni nguvu ambayo tunasema inatokana na watu kukupenda bila sababu za msingi. Watu wengine wanaita ni charisma. Kwa mfano kama wasanii wanapata sana hii nguvu. Hii nguvu huhitaji kuiomba kwa watu. Yaani watu tu wanakupenda wenyewe tu, na ni nguvu ambayo haielezeki kwa mazingira ya kawaida. Ni utakuta tu mtu anapendwa tu bila sababu za msingi. Yaani unakuta hata wakati mwingine hata ana kitu cha maana, lakini unakuta tu watu wamempenda, wanamfurahia, wanamshangilia. Kwa hiyo tunasema ni nguvu ambayo mtu anapewa na watu. Sasa athari mojawapo ya nguvu ni kwamba kwa sababu hakuna kitu tangible ambacho kimeshikiliwa na nguvu yako, kinaweza kikapotea kwa haraka sana. Ndio maana unakuta mtu anaweza akapoteza umaarufu wake ghafla kwa sababu hii referent power ni kwamba hauna mamlaka nayo. Watu wakiamua wasikupende, wameamua tu wasikupende. Wanaweza wakaamua kwa sababu wao ndio wamekupandisha, wao pia wanaweza kukushusha. Kwa hiyo unapogundua una hii nguvu, unachotakiwa kufanya ni kwamba unatumia ule wakati ambao watu wanakupenda kutengeneza kitu tunaita tangible, kitu ambacho kitasababisha kibakie. Hata wao wakisema hatumtaki tena, lakini kuna kitu ambacho kitawalazimisha waendelee kukufuatilia, waendelee kukithamini kile kitu ambacho umekifanya. Sasa watu wengi wanajisahau wanapokuwa wanapendwa, wamepandishwa, unakuta hakuna cha maana anachofanya, hakuna kitu kinachoendelea kwenye maisha yake. Kwa mwisho wa siku, kama vile vile ambavyo alipandishwa kwa haraka, anaporomoka kwa haraka. Lakini ukweli ni kwamba hauna mamlaka sana na nguvu, lakini unaweza ukaitumia kama mwanzo wa kwenda kule ambako unataka kufika. Aina tano na ya mwisho ya nguvu tunaita ni coercive au reward power. Hii hasa nguvu inatokana na mamlaka ya mtu kuweza kuadhibu au kutoa zawadi. Kwa mfano kama mzazi nyumbani anatumia hiyo nguvu kwamba ana mamlaka ya kumchapa mtoto, ana mamlaka ya kumwadhibu mtoto au kumpa zawadi mtoto, hata mwalimu shuleni. Kwa hiyo anaweza asiwe mtoto ampendi huyo mwalimu pengine au amemkasirikia, lakini yule mwalimu ana nguvu. Kwa hiyo tunasema hii ni nguvu inayotokana na mtu kuweza kumwadhibu mtu. Kwa hiyo kuna watu ambao nguvu yao imebebwa katika uwezo wao kuadhibu. Ndio maana ukisikia mtu au bosi anakuambia nitakufukuza kazi wewe, nitakufanya, ujue huyu anatumia nini? Coercive power, anatumia reward power. Anakuambia ukifanya vizuri nitakupandisha mshahara, au ukifanya hivi nitakupa safari. Si ukiona anasema hivyo maana yake huyu anajaribu kutumia coercive power. Sasa wewe kazi yako kubwa unatakiwa kuifanya ni kuangalia, je, katika hizi nguvu ambazo ninazo ni nguvu ipi ambayo wewe unataka kuanza kuitengeneza uwe nayo katika maisha yako? Ni ipi? Kwa sababu zote zina mikakati tofauti. Au pengine ni mtu gani ambaye unamhitaji, ni mtu mwenye nguvu ipi ambaye sasa hivi unamhitaji? Kwa sababu kwenye maisha yako, kila hatua ya maisha yako kuna aina fulani ya mtu unamhitaji. Pengine ni yupi ambaye unamhitaji katika maisha yako ya sasa hivi? Ningependa uniandikie hapo chini kwenye comment, nami nitakufuatilia zaidi, unieleze, je, katika maisha yako ni nguvu ipi ambayo unafikiri unahitaji kuitengeneza zaidi katika wakati huu ulionao? See you at the top.